Katika kutekeleza mradi wa mpango kilimo mseto, yani Integrated Farm Plan PIP Project katika wilaya ya Chemba, shirika la Tunajali Development Initiative yani TDI kwa ufadhili wa shirika la Dorcas Tanzania limeendesha mafunzo kwa wakulima katika kijiji cha Rofati kuhusu mbinu bora za ufugaji wa kuku chotara aina ya Saso. Akizungumza na Chemba TV, mkufunzi wa mafunzo hayo Bwana Elisante Sindato ameeleza malengo ya mradi huo katika kuhakikisha wakulima wanakuwa na usalama wa chakula, kipato endelevu pamoja na kuhimiza utunzaji wa mazingira kwa washiriki wa mradi na jamii kwa ujumla. Ikumbukwe mradi huu wa mpango kilimo mseto unatekelezwa katika wilaya ya Chemba katika kata ya Kidoka na Gwandi ukiwa na wakulima wa mfano 40 katika kila kijiji.
Kwa majina naitwa Elisante Sindato, mimi ni afisa mifugo wilaya ya Chemba. Katika mafunzo haya mimi ni mkufunzi. Mafunzo haya yameandaliwa na shirika la Tunajali Development kwa kushirikiana na shirika la Dorcas ambao wameshirikiana na division ya kilimo na mifugo kuhakikisha kwamba wanatuletea mafunzo haya kwa wafugaji wetu katika wilaya ya Chemba, hususan katika kata hii ya Gwandi kijiji cha Rofati pamoja na Kidoka kijiji cha Kidoka. Mafunzo haya yanakuja kupitia mradi wa kilimo mseto, na tunashukuru kwamba wafugaji ama wananchi wetu wamepokea mafunzo haya kwa uzuri, wamepokea mafunzo haya kwa furaha kubwa na wameona faida ya mafunzo haya kwa sababu hii ni awamu ya pili ya mradi huu. Awamu ya kwanza kulikuwa na wafugaji 40 kwa kila kijiji, ambapo walipewa kuku aina ya Saso, ambapo walifuga wakamaliza awamu yao, na awamu hii sasa ni awamu nyingine ambayo imekuja na wanafunzi wengine tena ama wafugaji wengine tena 40 kwa kila kijiji, kwa maana ya vijiji vya Kidoka pamoja na kijiji cha Rofati. Kwa kweli tunaona mafanikio makubwa ya mradi huu kwa sababu kila mfugaji aliyehudhuria awamu ya kwanza anakiri mafanikio na matunda ya mradi huu. Fikiria kuku wa kawaida kabisa ambao walikuwa wanauzwa wa kienyeji wanauzwa shilingi 8,000, lakini kwa muda mdogo zaidi wa miezi 3 mpaka 4 kuku wa aina ya Saso ambaye amefugwa na mfugaji huyu, mfugaji anamuuza mpaka shilingi 30,000 mpaka 40. Ni jambo kwa kweli la kutia moyo na kuleta hamasa kwa wafugaji wengine kuchangamkia fursa hii. Miradi hii na serikali inapoleta miradi au inapoleta wahisani kama hawa au mashirika kama haya, tuchangamkie fursa ili angalau tujiongezee ujuzi na tufuge kwa faida. Wangu kwa wafugaji wengine ambao hawako kwenye mradi wajaribu kujifunza, kwa sababu hawa wafugaji tungeweza kuwachukua wafugaji wote na kuwaingiza kwenye mradi, lakini wamechukuliwa hawa 40 katika kila kijiji kama mfano. Kwa hiyo wafugaji wengine wajifunze, watembelee mabanda haya, watembelee kuhakikisha kwamba wanapata kitu kipya na watajifunza. Tuna uhakika kwamba vile atakavyoona wenzao wakifanya vizuri, lazima watahamasika na kushawishika kwenda kufanya vile ambavyo wanafanya hao wenzao, na hatimaye tutaenda sasa kutimiza dhana nzima ya kuboresha maisha ya wafugaji, lakini pia na kuinua maisha ya kaya maskini. Kadiri tunapoendelea wataendelea kuongeza vijiji na vijiji ili kuhakikisha kwamba elimu hii ya kifugaji basi inaendelea kusambaa kwa makundi mengine na vijiji vingine ambavyo viko tofauti na kata hii ya Kidoka na Gwandi.
Kwa majina anaitwa Suleiman Gia, ni mkulima na mfugaji wa kijiji cha Rofati, kata ya Gwandi, wilaya ya Chemba. Awali ya yote napenda kuishukuru shirika la Tunajali Development Initiative pamoja na Dorcas Tanzania wakishirikiana na idara ya mifugo wilaya ya Chemba kwa kutuletea mafunzo mazuri kuhusu ufugaji wa kuku chotara. Hawa kuku chotara tuliletewa na Dorcas Aid Tanzania ambao ni aina ya Saso kutoka Ufaransa.
Katika kuku wa chotara tumeona kuku wana faida nyingi sana, na sisi kama wakulima tumepata mafunzo ambayo yanaweza kutuwezesha baadaye tukawa wakulima wazuri ndani ya wilaya yetu ya Chemba. Ambacho naweza kuwaomba shirika la Dorcas Tanzania naweza kutusaidia incubator kwa ajili ya kutotolesha mayai ya hawa kuku, maana tumeona kila mkulima wa awamu ya pili amegawiwa kuku watano. Sasa hawa kuku paka baadaye waje wafike wengi inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo angetupatia mashine ya kutotolesha inaweza kutusaidia sisi kutotolesha vifaranga ndani ya muda mfupi tukaweza kukawa na kuku wengi. Asante sana.
Majina yangu naitwa Bahati Sikona Saini. Kwa ukweli nimeona hawa kuku walipotupatia tukaona na sisi ni faida kwetu, maana ni mfugo naye pia tatuongezea kipato. Wanasema watataga, tutapata faida, na pia tena wananyama ongezea kipato, na mimi mama nitaheshimika. Nashukuru shirika la Dorcas na Tunajali kuleta mradi huu.
Kwa majina naitwa Hasani Kilomba almaarufu Mangungu, mkazi wa kijiji cha Rofati. Napenda kushukuru Tunajali Development Initiative wakishikana na Dorcas kwa kutuwezesha sisi wakulima wafugaji kwa kutupatia elimu ya ufugaji wa kuku, hususani ufugaji wa kuku aina ya Sasso ambao wanatokea Ufaransa, asili yake ni ya Ufaransa. Lakini pia nashukuru kwa darasa tuliopata au kwa mafunzo tuliyopata kupitia utunzaji wa kuku, lakini pia na kwa sababu wengi tulikuwa tukifuga lakini tulikuwa hatujali kuhusu chanjo na matibabu kwa ujumla. Kwa kupitia elimu tuliyopata tumejifunza namna ya kutibu au kuchanja kuku kwa ufasaha na namna ya utengenezaji wa chakula chenye ubora kwa ajili ya kuku. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwezeshaji wa mafunzo hayo.
Kwa majina naitwa Priska James, ni mkazi wa Rofati. Nashukuru kwa sababu tumeweza kupata mafunzo haya ambayo yamedhaminiwa na Dorcas. Binafsi namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kupata kuku ambao hao kuku wataweza kunipatia kipato, lakini pia licha ya kipato nitaweza kupata mayai hata kwa ajili ya familia yangu, hata kuku nitaweza kupata nyama kwa ajili ya familia yangu. Na washauri wengine wasikiapo fursa kama hizi waweze kuchangamkia kwa ajili ya faida yao. Asanteni sana.
Mimi naitwa Mzee Hamisi wa kijiji cha Rofati. Tunashukuru shirika la Dorcas na shirika la Tunajali kwa kutuletea mpango huu wa kutuletea kuku. Kwa hiyo tunashukuru, naona tunajiwezesha vizuri katika kutuletea hizi kuku.